Kwa hiyo ninachowatakieni tufanye kazi kwa nguvu, tufanye kazi kwa uweledi, tufanye kazi kwa maarifa ili tuliletee sifa jeshi letu. Na mkuu wa jeshi alisema tutengeneze paredi tumwawadi huyu kwa kitendo kile cha kishujaa alichokifanya. Kilikwenda kwenye mitandao, kila mtu akaona. Ajali ilitokea pale, hakuna aliyetaka kusogea kwenda kuangalia hata ile dead body. Lakini mama alijitolea. Lakini sio hilo tu, nilifuatilia mengine informo huko nyuma nikakumbuka kwamba huyu askari ni mtu mwenye tabia ya kuigwa. Hata yale maisha mengine nje ya kazini tu yuko vizuri sana. Yeye mwenyewe ni shahidi, nilitaka hata kumuuliza we ni kabila gani? Baada ya kujua ile analolifanya. Wengine wangekimbia, mimi nawajua. Mmoja wapo mimi ningehama nyumba nakimbia. Lakini huyu mama hamna, ni jasiri sana. Kwa hiyo niseme ndugu zangu, nilitaka niwaambieni hilo la msingi tu. Mimi nakubali wote mnafanya mambo mazuri na tunajitahidi. Hata kwenye swala zima la uhalifu mkoani kwetu, hata hotuba ya jana ya Mheshimiwa Rais mmeona Mbeya, pamoja na kwamba ilikuwa ya kwanza, lakini angalau iko kwenye channel ya kwamba inafanya vizuri. Mlisikiliza ile, si ndio? Kingine ninachosisitiza tu tuondokane kule kwenye uparuanja. Kule kwenye uparuanja tutoke. Wale 12 wanajijua, wale ambao ni maparuanja, si mnawafahamu? Wale niliowaita pale ofisini kwangu. Wale ambao wanaangalia angalia Wasomali wanapita wapi, wanaangalia vipodozi vinapita wapi, majina yao tunayo. Lakini hatima yao nayo iko mashakani. Wanaweza wakajifika mahali wakajikuta wako Rwanda. Waachane na hilo. Niseme tu kifupi, niwatakieni heri na baraka ya sikukuu ya Christmas. Tuendelee kuchapa kazi, tuendelee na doria dume, tuhakikishe huko mitaani hakuna uhalifu unaoshamiri. Mimi nafikiri kwa ufupi ya kwangu ni hayo.
Naitwa IP 3058 Koplo Mariam, ni askari wa usalama barabarani kituo cha polisi Igurusi. Kumbuka kuna ajali ilitokea mwezi wa 8 ambayo ilihusisha na mpanda pawatila na lori. Ajali ile ilipotokea maeneo ya Meta, basi ile maiti ilikuwa imetawanyika vibaya sana, imetapakaa vibaya sana, na pale ni eneo hatarishi, pana kona. Kwa hiyo baada ya kufika pale eneo la tukio, kulikuwa kuna magari mengi sana, watu wengi sana, barabara ilikuwa imefungwa. Kwa hiyo cha kwanza nilichokifanya ni kuondoa ile dead body ambayo ilikuwa imetapakaa pale na kuiweka vizuri ili kufungua njia magari yaendelee kupita na watu waendelee kuitumia barabara. Baada ya hapo tulifanya taratibu zinazoendelea kupeleka mwili hospitali na baadaye kufanyia uchunguzi, hatimaye kukabidhiwa ndugu zake ili kwa ajili ya mazishi. Sana kwanza namshukuru sana afande RPC kwa kuniona na kujua kwamba hata mimi ni jasiri, nilifanya kazi vizuri, lakini sikutegemea kama afande ataiona hivyo. Lakini baada ya kufanya hivyo, afande RPC aliniita akanipongeza. Baadaye nilipata pongezi nyingine kutoka kwa IGP, nikapata na tuzo na hatimaye leo nimepata cheo. Kwa kweli namshukuru sana afande RPC, afande OCD wangu na viongozi wangu wote kwa ujumla. Kwa kweli
Wito wako sasa kwa askari wengine?
wito wangu kwa askari wasiwe na woga inapokuwa imetokea tatizo kama hilo. Sisi tuko kwa ajili ya kusimamia sheria za usalama barabarani pamoja na makosa mengine. Kwa hiyo unapokuwa umepata kitu kama hicho, sisi askari ni kioo cha jamii. Kwa hiyo ni lazima tujitoe kwa ujasiri bila kujali changamoto tulizonazo za vitendea kazi, basi tuweze kufanya kazi zetu kwa weledi.
Wazazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu nimejitambua, mnipeleke.
Uongozi wa shule za St. Marcus unatangaza nafasi za masomo kuanzia nursery, primary na sekondari.
Kwa mwaka 2019.
Shule za St. Marcus zipo jijini Mbeya, eneo la Iwambi. Shule za St. Marcus zinafanya vizuri sana kitaaluma. Kwa mitihani ya taifa ya NECTA kidato cha 4, St. Marcus imeshika nafasi ya 10 kati ya shule 1439 kitaifa kwa ufaulu wa Division 1 na Division 2, na hakuna Division 3. Fomu zinapatikana shuleni Bitman Shop Soweto Mbeya, Iringa Kalenga Hotel, Dodoma Hotel, Dar es Salaam Mlimani City, Tausi Fashion na Msimbazi Center.